Na inatupeleka basi moja kwa moja huko kisiwani Pemba, ambapo ofisa mdhamini ofisi ya makamu wa kwanza wa rais kisiwani Pemba, Ahmed Abubakar Mohamed, amesema rasilimali ya bahari ni nyenzo kuu ya uchumi wa Zanzibar ikiwemo utalii. Tupate habari zaidi.
Ametoa kauli hiyo wakati akifungua warsha ya kuandaa mpango wa usimamizi wa taka za bahari katika eneo la hifadhi la mkondo wa Pemba huko Gombani kisiwani Pemba. Amesema ili kufikiwa kwa lengo la serikali kupitia sera ya uchumi wa bluu, wananchi wanapaswa kuyatunza mazingira ya baharini ikiwemo kudhibiti utupaji wa taka.
Rasilimali bahari tunajua kwamba ni uti wa mgongo wa nchi, lakini si uti wa mgongo wa nchi tu, kwamba tulipofikia sasa asilimia kubwa ya uchumi wa Zanzibar unategemea katika vitu viwili, kimojawapo ni utalii. Hasa kama tutashindwa kuitengeneza bahari yetu ikawa nzuri, basi tunahakikisha tunaiporomoa sekta ya utalii, na asilimia 70 ya fedha za kigeni zinapatikana katika njia ya utalii. Lakini katika uchangiaji wa pato la serikali kiujumla wake, utalii unachangia asilimia 30 mpaka 40 kwa mwaka.
Akifafanua juu ya mradi huo wa usimamizi wa taka za bahari katika eneo la hifadhi la mkondo wa Pemba, mratibu wa mradi huo Hassan Hamadi Hassan amesema lengo la mradi huo ni kudhibiti kiwango cha taka za baharini ikiwemo plastiki.
Lengo kubwa kabisa la uanzishwaji wa mpango wa usimamizi wa taka za bahari katika eneo la hifadhi ya mkondo wa Pemba maarufu ambao unajulikana kwamba ni PECCA ni kudhibiti au kupunguza kiwango cha taka za baharini ikiwemo plastiki ambazo zinaathiri viumbe wa bahari au zinaathiri mazingira ya bahari, haiba bahari zetu, na vile vile inapelekea uwezekano wa kupungua kwa mapato yanayotokana na uwepo wa maliasili za bahari.
Kwa upande wake, meneja wa eneo la uhifadhi wa mkondo wa Pemba Halfani Amuri Juma amewataka wananchi kisiwani Pemba kutoa ushirikiano juu ya mradi huo.
Jamii inapaswa kuupokea kwa mikono miwili mradi huu. Kwa hiyo waufanyie kazi kwanza kwa kudhibiti taka zenyewe kutoka vianzio vya takataka ambao mara nyingi vinaanzia kwa jamii wenyewe majumbani.
Hassan Mselem, ZBC.